Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba mawaziri wa kigeni wa NATO wamekutana katika Jamhuri ya Czech. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa NATO wanakutana katika Jamhuri ya Czech leo hii katika miito ya kuyataka mataifa washirika kuondoa vizuizi vinavyoikataza Ukraine kutumia silaha za kimataifa ya magharibi kushambulia Urusi. Mkutano huo wa siku mbili, anakuambia, kwenye mji mkuu wa Prague unanuia kupigia upatu mpango wa kutangaza msaada zaidi kwa Ukraini wakati wa mkutano wa kilele wa NATO utakaofanyika mjini Washington. Anakuambia hata hivyo, ajenda ya iwapo Ukraini ipatiwe ruhusa ya kutumia silaha zilizotolewa na nchi za magharibi kuyalenga maeneo ndani ya Urusi yamkini itatawala mkutano huo wa mjini Prague. Kwa miezi kadhaa sasa, Ukraini imekuwa ikiwashindikiza washirika wake hasa Marekani kuiruhusu itumie silaha za masafa marefu inazopokea kuishambulia Urusi. Hadi sasa Marekani pamoja na Ujerumani zimekataa kutoa idhini hiyo, ikihofia kwamba inaweza kuzitumbukiza kwenye mzozo wa kijeshi pamoja na Moscow. Wakati huo huo, tunaambiwa viongozi wa Afrika wanalalamika mfumo wa fedha wa kimataifa. Viongozi wa Afrika waliokutana katika mji wa Nairobi siku ya jana wamesema kwamba kuna haja ya kufanyia mageuzi ya haraka mfumo wa kifedha wa kimataifa ambao umehitaja kuwa usio wa haki kwa kuiadhibu mataifa katika bara hilo. Miito ya namna hiyo imekuwa ikiongezeka miaka ya karibuni katika wakati nchi kadhaa za Kiafrika zinaandamwa na viwango vikubwa vya madeni ya mikopo iliyochukuliwa kufadhili miradi ya maendeleo. Akizungumza katika mji wa Nairobi kwenye mkutano wa kila mwaka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, viongozi wa mataifa ya bara hilo wamesema kwamba ili kuibadilisha Afrika ni lazima nchi za bara hilo zipate nafasi ya kuifikia mitaji ya fedha kwenye mifumo ya kimataifa. Wanasema hata hivyo, mwenyeji wa mkutano huo Rais William Ruto wa Kenya amesema Afrika inakabiliwa na vizingiti kutokana na mfumo wa sasa wa kifedha wa kimataifa ambao unayalazimisha mataifa ya bara hilo kupata fedha kwa kiwango cha riba. Amesema baadhi ya viwango vya riba ya mikopo vinapindukia mara 8 hadi 10 ya vile vinavyotolewa kwa nchi nyingine. Hayo yanaendelea kule nchini Nairobi. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mashirika ya kutetea sheria kutoka kote ulimwenguni yamefunga mtandao wa kimataifa wa programu ya wadukuzi mtandaoni ambao uliiba shilingi dola bilioni 5.9 na unahusishwa na uhalifu mwingine, Wizara ya Sheria ya Marekani imesema. Wizara hiyo imeshirikiana na FBI pamoja na mashirika mengine ya kimataifa ili kuondoa kile kinachowezekana kuwa ni mtandao mkubwa wa ulaghai zaidi kuwahi kutokea duniani. Raia wa China Yuhan Wang ambaye pia ni raia wa East Christ pamoja na Nevis wameshtakiwa kwa kuunda na kuendesha mtandao huo. Botress ni mtandao wa kompyuta wenye programu dukuzi na unadhibitiwa na matapeli. Bwana Wang anashtakiwa kwa njama ya kufanya ulaghai mkubwa wa kompyuta na kula njama ya kufanya utakatishaji wa pesa. Iwapo atapatikana na hatia kwa makosa yote, anakabiliwa na adhabu ya juu zaidi ya miaka 65 jela. Hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Marekani, tunaambiwa kwamba mwanafunzi wa miaka 85 anasoma shahada yake ya 4. Wanakwambia mwanafunzi mwenye umri wa miaka 85 kama unavyomuona hapo katika habari picha, ambaye anasoma shahada yake ya 4 ya chuo kikuu, anasema hawezi kuketi tu. Lucy Terry kutoka Cyprus alimaliza shahada yake ya kwanza katika taaluma ya dawa katika chuo kikuu cha Manchester mnamo mwaka 1962. Atamaliza shahada yake ya 4 ya tatu katika chuo kikuu huria atakapokuwa na umri wa miaka 90. Bi Terry alitunikiwa katika sherehe katika kanisa la parokia yake siku ya Jumatatu. Bi Terry ambaye alifanya kazi ya ualimu kwa sasa anasomea shahada ya masomo ya kidini. Wanasema mkazi katika eneo ambalo anaishi pia ana shahada ya masuala ya ubinadamu, saikolojia pamoja na ubinadamu na masomo ya kidini, na alifanya masomo ya msingi ya sayansi katika chuo kikuu cha Huria mnamo mwaka 1972 kabla ya kusomea cheti chake cha ualimu. Bi Terry aliamua kwamba hakutakuwa na kucheza tu, anasema mchezo wa mafumbo ya maneno wakati wa kustafu kwake. Siwezi kuketi tu bila kufanya chochote na kutazama televisheni wakati wote. Binti yangu aliniuliza wiki chache zilizopita kwamba unapenda kufanya nini hasa? Nikamwambia kwamba ninapenda kusoma na nitafurahia sana kama nikimaliza tena masomo yangu mengine.
Hayo yanaendelea kule nchini Uingereza. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Rwanda ambapo tunaambiwa kwamba Diane Rwigara amewasilisha karatasi zake za ugombea. Nchini Rwanda, mwanasiasa wa upinzani Diane Rwigara amewasilisha karatasi zake za kutaka kugombea urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Julai mwaka huu. Wanasema leo ikiwa ndio siku ya mwisho iliyotolewa na tume ya uchaguzi nchini Rwanda kuwasilisha waombaji wa ugombea urais, kwa sasa ndiye mwanamke pekee anayetaka kupambana na Rais Paul Kagame anayegombea muhula wake mwingine. Diane alipowasilisha kwenye tume ya uchaguzi kukiwa na umati wa waandishi wa habari, aliingia katika chumba cha tume ya uchaguzi na kukabidhi karatasi ya kugombea kiti cha urais kwa mwenyekiti wa tume hiyo Bi Oda. Baadaye aliambia vyombo vya habari kuwa ana matumaini mara mbili kwamba maombi yake yatakubaliwa. Anasema kama nilivyosema mwaka 2017 kwamba tutatafuta saini ya wafuasi, kwamba ilikuwa ni kazi ngumu ikilinganishwa na mwaka huu. Mwaka huu hatukupata vipingamizi kutokana na viongozi wa ngazi nchini kama ilivyokuwa hapo nyuma. Ni kitu kizuri tutakachofurahia kwa sasa, japokuwa matatizo madogo madogo hayawezi kukosa kama vile kuwapiga picha na kuambia mawakala wangu katika baadhi ya maeneo, lakini kwa ujumla mambo hadi sasa ni shwari. Acha niseme tu kwamba na matumaini yangu ni makubwa kwamba mara hii maombi yangu yatakubaliwa, kwani mara hii nimetimiza masharti yote. Kuna baadhi ya karatasi ambazo kwamba nimekubaliwa kuzileta baadaye. Nina matumaini nitaruhusiwa kufanya kampeni na kushinda uchaguzi huu. Mwaka wa 2017 maombi yake yalikataliwa kwa kile ambacho tume ya uchaguzi ilisema kwamba hakukizi vigezo vilivyotajwa na tume ya uchaguzi. Miongoni mwa vigezo vya tume ya uchaguzi kwa kila mgombea katika kiti cha urais ni kuwa na saini za wafuasi karibia 600 nchini kote, yani watu 20 kutoka kila wilaya miongoni mwa wilaya 30 za Rwanda. Wakati huo tume ya uchaguzi ilisema kwamba Diane Rwigara alikuwa amehushi saini hizo. Na kule nchini Uskochi tunaambiwa kwamba miili ya watu wawili imepatikana katika msako uliokuwa ukifanywa katika mji wa Glencoe nchini Uskochi kutafuta baba pamoja na mwanae waliopotea. Polisi wamesema uchunguzi rasmi wa maiti bado unaendelea, lakini familia ya Tom Parry mwenye umri wa miaka 49 pamoja na mtoto wake wa kiume Richie mwenye umri wa miaka 12 kutoka Cheshire anakwambia ambao walikuwa wameripotiwa kutoweka katika eneo hilo walikuwa wamejeruhiwa. Msemaji wa polisi amesema kuwa uchunguzi unaendelea, lakini hakuna hali yoyote ya kutia shaka. Inspector Kraze amesema kwamba mawazo ya wasiwasi yetu uko kwa wale wote walioathirika. Ninataka kuwashukuru wahudumu wote wa kwanza katika uliofanyika. Baba na mwana wanatarajiwa kurejea nyumbani siku ya kesho baada ya kutembea Glengarry na mji wa Scotland.